Hey, karibuni The Access. Mpo pamoja na Justina na tunaenda kuangalia Instagram verification. Kwa wale ambao wangependa their Instagram accounts kuwa verified, there are very few simple steps za kufuata ili Instagram account yako ipate a blue badge pembeni. So listen up. One, inabidi uwe na kitambulisho cha taifa. You have to have a national identity card. Two, uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, 18 years and above. Three, uwe umepost angalau hata post moja kwenye account yako. You have to at least posted at least one thing in your account to keep it interesting. Alafu four, uwe umeweka profile picha yako ya sura yako tukuone. You have to display your picture as your profile. Aya, and after those four simple steps, unalipia 35,000. That is 35,000 shillings as a fee ambayo Meta wata review account yako sasa. Wakishaona umekidhi vigezo vyao, I'm so sorry, vigezo vyao, watakupatia a blue badge pembeni ambayo ndo Instagram verification. Baada ya hapo utakuwa unaishi maisha yako ya verification. Ukiona kwamba bado hawajakupa hiyo blue tick na ile hela imerudi, basi inamaanisha kuna kigezo haujakitimiza. So you will have to review the steps in order for the verification process to begin. So go ahead and verify your account. What are you waiting for? Maana ukiverify account yako ujue usalama unaongezeka, my friend. And after that unaweza ukasema kwamba I am now a verified member, and don't forget to be paying that 35,000 shillings, hiyo 35,000, every month. Okay, karibuni tena The Access, starring in TheTube News. Asanteni sana kwa kusikiliza na karibuni tena.